Watafiti wanasema kuwa wamegundua chimbuko la ugonjwa wa Black Death baada ya zaidi ya miaka 600 kupita ya kuua mamilioni ya watu huko Ulaya, Asia na Afrika Kaskazini. Janga hili lilikumba dunia mnamo karne ya 14 ni mojawapo ya matukio adimu na hatari ya magonjwa katika historia ya mwanadamu. Lakini licha ya utafiti wa miaka mingi, wanasayansi hawakuweza kutambua chanzo cha ugonjwa huo ulipoanzia. Ugonjwa huo wa tauni ya bubonic hujulikana kwa jina mashuhuri la Black Death, likimaanisha kifo cheusi. Sasa katika utafiti huo, umeonyesha chimbuko la ugonjwa huo ilikuwa ni huko Kyrgyzstan, Asia ya Kati kwenye miaka 1330. Timu ya watafiti kutoka chuo kikuu cha Stirling huko Scotland na taasisi ya Max Planck ya Ujerumani kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Tübingen walichambua sampuli za kale za DNA kutoka kwenye meno ya mifupa kwenye makaburi karibu na ziwa Issyk-Kul huko nchini Kyrgyzstan. Walichagua eneo hilo baada ya kugundua masalia mengi ya binadamu huko ya miaka 1338 hadi mwaka 1339. Dr. Maria Spal, mtafiti katika chuo kikuu cha Tübingen, alisema timu hiyo ilichukua sampuli ya meno na mifupa ya taya saba na kisha kuipima DNA. Na waliweza kuwagundua bakteria wa tauni hao Yersinia pestis kwenye mifupa mitatu kati ya hiyo saba. Dr. Philip Slavin, mwanahistoria katika chuo kikuu cha Stirling, alisema hivi kuhusu ugunduzi huo. Utafiti wetu unaweka swali moja kati ya maswali makubwa na ya kuvutia zaidi katika historia na kuamua ni lini na wapi muuaji mmoja mashuhuri yakimaanisha ugonjwa wa tauni na mwenye sifa mbaya zaidi wa mwanadamu alianza. Utafiti hauna mapungufu pamoja na saizi ndogo ya sampuli. Dr. Michael Knapp kutoka chuo kikuu cha Otago huko New Zealand, ambaye hakuhusika katika kazi hiyo, aliisifu kama ya thamani sana. Lakini alisema takwimu kutoka kwa watu wengi zaidi, nyakati na maeneo zingesaidia kufafanua ukweli wa data iliyotolewa hapa kama ni kweli. Utafiti huo ulichapishwa katika jarida la Nature lililoitwa Chanzo cha Kifo Cheusi katika Eurasia ya karne ya 14. Taun ni ugonjwa hatari wa kuambukiza unaosababishwa na bakteria wanaoitwa Yersinia pestis, wanaoishi katika baadhi ya wanyama hasa hasa panya. Kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2015, kulikuwa na kesi 3248 zilizoripotiwa kote duniani, pamoja na vifo 584.